Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Mange Kimambi, dada wa taifa. Ameweza bwana kuzungumza, kutia neno kuhusiana na kitendo cha Diamond Platnumz siku ya jana kumwunfollow Zuchu. Nimekwisha kuletea hiyo story kwamba bwana jana Diamond Platnumz bwana alimwunfollow Zuchu, lakini leo nimepita nikakuta kamfollow tena. Nadhani hiyo story pia nimeshakuletea. Kwa hivyo Mange Kimambi aliweza kuandika hapa baada ya kukuta Diamond Platnumz kamunfollow Zuchu, amekuja hapa na kuposti na kusema kwamba Kiki.com, Kiki.com, mapenzi pembeni, mapenzi pembeni. Huyo ni msanii wake anayemtengenezea pesa nyingi sana kuliko hata yeye mwenyewe anazotengeneza kupitia mziki wake kwa sasa. Huwezi kumunfollow wala hawezi kumunfollow wala kumblock. So manake huyu hapa Mange Kimambi anasema Diamond Platnumz bwana hawezi kumunfollow wala kumblock Zuchu kwa sababu Zuchu ndo msanii wake pekee Diamond Platnumz ambaye Mange Kimambi anakuambia kwa sasa anaingiza pesa nyingi sana pale Wasafi. Kwa hivyo kivyovyote vile maana yake Diamond Platnumz hawezi kumunfollow wala kublock. Anasema kwamba wanatafuta attention tu. Jamani, hao siku wakiachana mimi ndo nitawatangazia kama kwamba mimi ndo nitawatangazia kama nilivyowatangazia walipoanza kudate. Kama sijatangaza jueni bado wako pamoja. Anasema jamani, nilishusha gazeti kwenye app kwamba nilishusha gazeti kwenye app, kasomeni mtanielewa, mtaelewa hii situation nzima iko vipi. Akaja akasema pia kwamba kweli Zuchu anaingiza pesa nyingi sana kuliko msanii yoyote hapo Wasafi. Akaja akasema mwacha aendelee kutumika akija kutumika sijui maana gani hapa. Huyu akaja akasema pia kwamba anasemaje, anaingiza pesa nyingi Zuchu kuliko Diamond kwa upande upi labda. Huyu akaja akasema kaa kwa kutulia, soma hiyo meseji kwa kwani Wasafi kuna Simba peke yao, hao wengine si ni wasanii au? Huyu akaja akasema dada Mange watajuana wenyewe na kiki zao. Sisi tuna mambo mengi ya kufanya. Kwa sababu kwamba mwisho wa siku tunaona wanajizalilisha tu, kumbe sisi ndio kwamba mwisho wa siku tunaona wanajizalilisha, lakini kumbe sisi ndo wajinga. Wenzenu wanapiga pesa, sisi kazi yetu ni umbea tu na kuweka comment. Kwa sababu kwamba ila Esma ni mnafiki sana. Kajifanya alikuwa anambembeleza Zuhura, kumbe alikuwa anamchekelea. Huyu akaja akasema kwamba Esma ni Hilda Promax. Huyu akaja akasema pia kwamba umenikumbusha jina lake nilikuwa nimelisahau. Huyu akaja akasema kwamba anasema kwamba ukweli ambao ni mchungu ni kwamba Zuchu sio type ya Diamond Platnumz. Diamond Platnumz ameinvest kwa huyu binti na sasa hivi kitu ambacho anakifanya ni kuingiza faida yake kutoka kwa huyu binti. Anasema kwamba akamtumia, sio type yake kabisa na wala hata hamuoi. Anasema mpeni pole sana Bi King'ang'a. Huyu akaja akasema type yake ni Sara, ndio maana alikuwa anamtafuta kila alipokuwa kwenye mahusiano yake mengine. Akaja akasema type ya Simba ni nani? Anasema kwamba juu hao mataipu aliyowaacha akasema alimpenda Sara na kashamfollow tena, ama wewe ndio type ya Simba ni sijui hapa na maana gani huyu. Mwingine pia akaja akasema Kiki ni Gigi, hawa wengine wanapoteza tu muda wao na vitu vyao tunavijua ni skendo, hebu waige kwa Gigi. Anasema maana hawa tumewachoka, hawana jipya. Kwa sababu kwamba hawa mbwa wanaona sisi ni wajinga, eti wameweka only them can see their followers, yani upumbavu mtupu na sura zao mbaya. Akaja akasema kwamba jamani, mwacheni Diamond wetu, King of Tanzania, tunampenda kweli. Akaja akasema kwamba kawache kabisa, kanajikuta keki kumbe boga. Yani usisalimiane, asisalimiane na ex wake, kisa yeye na sura yake ya baba yake. Aisee, tafuta demo mkali mpaka mkali tena, usibembeleze hadi ukapiga magoti atakuzoea.
Akaja akasema kwamba Zuchu huyu mwanaume achana naye kabisa, anakudhalilisha sana. Hapo amefanya makusudi. Miaka yote huyo Sara alikuwa wapi kumtambulisha huyo mwanaume? Ni mdhalilishaji na anaipenda kiki bila kujali maumivu yako. Hasa kwamba anakutukanisha sana, ya aisee, nimekereka. Yakaja akasema huyu binti naye ana kilanga. Mimi kwa siku zile sikuona kosa la Nasibu. Jamani, yani kama hata kwamba kama hata kumuoa bado kitu kidogo tu anasusa, hiyo ni shida. Aache utoto kama kweli anamtaka Diamond Platnumz, mahusiano sio uji. Kuna mikiki mikiki akubali. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje? Anasema nonsense I say, arudishe mabegi taratibu taratibu. In Sarah's voice. Anatoka wiki moja kwamba anatoka wiki moja akirudi, kwamba anatoka wiki moja anarudi, in Zari's voice. Anasema kwamba anachosha bwana, tushamzoea, ndio maana mwili wake wote ni kalio moja la posh. Yakaja akasema Zari kawapa jibu daily, wanaachana na kurudiana. Zuchu angeachana na haya maneno kwa kumnyakua, kwamba Zuchu angewachana na haya maneno kwa kumnyakua Diamond kutoka kwa mikono ya Alia. Sasa kimemramba yeye, afate ya kuimba. Hayo ndio madhara ya kutembea na bosi siku zote, kuchezeshwa tu. Huyu akaja akasema pia kwamba waongo likiki tu hilo. Sasa nyie mnahangaika na hao wanajua Watanzania wengi wanapenda Diamond na Zuchu waachane, ndio maana kila siku wanadeshi kuachana. Yakaja akasema pia kwamba hakuna cha kiki, Zuchu aweke akili kichwani, afanye kitu makusudi alafu aje abembelezwe.
As she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.